Ya pilika pilika za hapa na pale, nikaona nami pia muda huu nije nikujuze tu walau kwa uchache kile ambacho kimetokea leo kwenye mchezo wa NBC Premier League, ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo katika dimba la KMC Complex. Nilikuwepo uwanjani na mengi yamefanyika katika mechi ile na nimeshuhudia, lakini cha kufanya wewe kwanza subscribe hapo, gusa alama kengele ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Tumeshuhudia dakika 90 za kibabe sana, dakika 90 za matukio mengi sana, dakika 90 za Simba kupata pointi 3, dakika 90 za mnyama kufanya maamuzi, dakika 90 za mnyama kuonyesha uwezo wake hadi dakika ya mwisho. Simba wamecheza ile style ambayo nakwambia kwamba haijaisha mpaka iishe, kwa maana watacheza dakika zote, lakini lazima wapate matokeo. Mwamuzi wakati leo alikuwa ni Kefa Kayombo, ambaye bila shaka ni mwamuzi ambaye ameshachezesha mechi nyingi za Simba na anafahamika. Mechi dhidi ya JKT Tanzania alichezesha, Simba alipata penalty, lakini nakumbuka mechi dhidi ya Tabora United pale katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi alichezesha pia. Elie Mpanzu alifanyiwa madhambi akatoa penalty. Mechi nyingine pia alichezesha Coastal Union 2-2 na Simba akaenda mchezaji wa Coastal Union akafanya move nzuri sana ya goli, lakini mwamuzi akasitisha move. Kwa hiyo ni mwamuzi ambaye amekuwa akimake headline siku za hivi karibuni, lakini tukija kwenye mechi yenyewe na matukio yake, watu wanamtupia lawama Kefa Kayombo kwa sababu pengine hawakuona kile ambacho kilikuwa kinafanyika pale uwanjani. Okay, niseme tu kwanza, napongeza wachezaji wa Simba kwa kuwa na nguvu na kuweza kuhifadhi nishati katika dakika zote za mchezo, kwa sababu wamefungwa goli la mapema sana. Dakika ya 5 tu Simba ameruhusu bao likifungwa na Jafari Kibaya, goli zuri kweli kweli. Musa Pinpin Kamara unaweza kusema ulikuwa uzembe wake, alishindwa kuruka vizuri na akaacha goli likapita. Magoli kama yale amekuwa hafungwi siku za hivi karibuni, amekuwa na uwezo wa kusprint kwa maana kuruka zaidi na kuweza kupangua, lakini ni uzembe uliofanywa na Valentine Ouma, alishindwa kufanya marking na kuweza akaachia mpira vibaya, mpira unamkuta Kibaya. Jafari Kibaya anapenya katikati ya mabeki, anapiga shuti linaenda kambani. Mara baada ya goli hilo, wana Simba na struggle kutafuta goli kweli kweli. Kipindi cha kwanza kinaisha bila Simba bila kupata goli lolote, huku Mashujaa wakifanya matukio mengi sana, cheza faul nyingi sana, cheza madhambi mengi sana. Kama ni siku Simba leo atalala viatu bana, ni leo atalala viatu kwa sababu kama ni viatu vilitembea sana. Lakini pia mwamuzi alikuwa makini sana kuweza kuona matukio yote, na ndio maana uliona hawa nani Mashujaa amecheza zaidi ya faulu 30. Yaani faulu zimezidi kweli kweli, na zote zilikuwa zingine ni za hatari zaidi, kwa sababu pengine wangeleta madhara kwa Simba ambao wao wana mechi za mfululizo na pia wana michuano ya kimataifa kwa maana kombe la shirikisho Afrika katika hatua ya fainali. Kwa hiyo mwamuzi alikuwa makini sana kulinda wachezaji wa Simba, na pengine asingefanya vile madhara makubwa zaidi yangetokea. Lakini kila alichokuwa anakifanya, kila tukio likitokea, either foul, alikuwa haraka sana kutoa kadi na kupiga kipenga, kwa maana kuhakikisha usalama wa wachezaji. Sasa hiyo imewasaidia pia wawe makini zaidi kutokufanya madhambi ambayo pengine angewaletea shida. Na hata kwenye matukio mengine uliyoyaona kama tukio la kadi nyekundu ya goalkeeper, utaona ni mwamuzi alishamuonya kadi ya njano kwa ajili ya kupoteza muda, na of course Mashujaa kipindi cha pili walikuwa wakipoteza muda. Kipindi cha kwanza hawajapoteza muda sana, lakini kipindi cha pili walikuwa wakipoteza muda sana. Yaani mpira ukitoka mpaka wasetiwe na wachezaji wa Simba ndo waende kucheza huo mpira. Goalkeeper anapoteza muda, mara analala, mpira ukawa umeingia ndani, goalkeeper akaupiga, badala ya kutoa ule mpira nje akaurudisha ndani, mwamuzi akaonyesha kadi nyekundu kutokana na nidhamu mbovu ya uwanjani ya goalkeeper. Kwa hiyo kwangu naona ilikuwa ni kadi halali kabisa, tofauti na watu wengine ambao walikuwa wanazungumza kwamba inawezekana Kefa Kayombo anawatengenezea Simba mazingira wapate matokeo, lakini mwamuzi yuko uwanjani anajua namna ya kutafsiri sheria vizuri, na of course goalkeeper amepoteza muda, anaonywa kadi nyekundu, Mashujaa anafanya mabadiliko. Lakini bahati nzuri Simba alipata mkwaju wa penalti, na penalti hiyo ni mara baada ya Simba wachezaji wao kuingia, kwa sababu kipindi cha kwanza walikuwa wachezaji kina Deborah Mavambo, Valentine Oma, David Kameta Duchu walishindwa kufukuta furukuta, lakini pia alikuwepo mtu kama Awesu Awesu walishindwa kuonyesha ubora wao, lakini baadaye wanatolewa wote, wanaingia Kibu Dennis, anaingia Zimbwe, anaingia Shomari Kapombe, ukaona mabadiliko na timu ikawa inacheza mpira walau wanafika kwenye lango la timu ya Mashujaa. Ingawa walikuwa wanafika, lakini kuingia kwenye 18 ilikuwa changamoto. Lakini kama unakumbuka, mara baada ya Zimbwe kuingia, inapigwa cross, Zimbwe ana control alafu anapiga. Beki wa timu ya Mashujaa na unao ule mpira, mkono wake haukuwa kwenye natural position. Kwa maana Zimbwe alipopiga ule mpira ulikuwa unatembea taratibu, unajiongea taratibu. Kwa kasi ya beki wa timu ya Mashujaa, kasi yake ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo wakati mpira unafika, yeye anakutana immediately na mpira. Kilichofanyika ni kwamba alishindwa kukunja mikono yake nyuma, mpira unamgonga, mwamuzi anafurika tuta, penalty ya kwanza Simba anaipata.
anapewa Leonel Christian Ateba. Wakati Ateba anapewa, mimi nilikuwa uwanjani. Bana, watu wakashika vichwa kwamba oho, Ateba akosa magoli mengi namna hii, anapewa penati itakuwaje? Akapewa penati, mwanaume akapiga akafunga. Lakini sasa kilichonishangaza mimi ni Mashujaa namna ambavyo walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana kwenye hii mechi ya leo. Yaani walimkamia Simba kwelikweli, faulu zilikuwa nyingi, vurugu zilikuwa nyingi, heka heka zilikuwa nyingi, kwa sababu aliahidiwa shilingi milioni 100 endapo wangemfunga Simba, lakini pia endapo pengine wangetoka sare basi wangepata milioni 50. Kwa hiyo pale kichwani kwa wachezaji kulikuwa kuna milioni 100 wakishinda, lakini walikuwa wanatafuta milioni 50 kama wakitoka sare. Ikashindikana kutokana na penalty nyingine Simba anapata Shomari Kapombe, ile ya kwanza Zimbwe ndio aliyosababisha, alipiga beki akanao. Ya pili Shomari Kapombe ndani ya box pale anawekwa kati ya watu wawili, anadondoshwa, penalty ya pili, Simba anashinda mechi. Lakini tuje kwenye matukio, watu wanalalamika kwamba mwamuzi leo alikuwa upande wa Simba, faul nyingi za Simba alikuwa anaziona, faul nyingi za kikosi cha timu ya Mashujaa alikuwa hazioni. Sasa tuje tuhesabu matukio gani Mashujaa alifanyiwa faul, faul ipi Mashujaa waliofanyiwa ngumu au ya hatari zaidi ya wao ndio kucheza madhambi, kucheza rafu, kuwa compact kweli kweli, walikaa nyuma sana muda wote, walikuwa nyuma wakiwa wanajilinda zaidi. Mbele walikuwa wanashambulia kushtukiza, lakini asilimia kubwa, asilimia 90 wote walikuwa wako nyuma. Kwa hiyo madhambi unafanyiwa muda gani? Kwa hiyo wao ndio wanacheza rafu nyingi sana ambazo hazina maana, lakini pia kupoteza muda. Dakika zinakuja kuongezwa dakika, kipindi cha kwanza dakika 6 of course ilikuwa sawa, lakini kipindi cha pili dakika 15 zenyewe zilikuwa chache, kwa sababu wakati goalkeeper anatolewa kwanza alilala chini muda mrefu sana akiwa anaonyesha ishara kama ameumia. Baadaye wakati anatoka pia kama unakumbuka, mara baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu alitumia muda mrefu sana wakati anatoka. Kwa hiyo pia ilichangia kupoteza muda. Kwa hiyo mwamuzi pale huwa sio yeye mwamuzi wakati ule, ni muda ambao huwa anatolewa na fourth official, kwa maana fourth official ndio huwa anatunza muda na anampa sasa mwamuzi wakati muda ambao unapaswa kuchezwa. Kwa hiyo wala hata sio Kefa Kayombo kama ambavyo watu wengi wanamlaumu kwamba Kefa yeye ndo alipoteza, alijiongezea muda na vitu kama hivyo. Wale jamaa walipaswa kuongezewa dakika hata 20, ni kwa sababu tu pengine inawezekana labda kwa sababu hakuna umeme, jua likizama watacheza gizani na vitu kama, lakini dakika 15 zenyewe hazikutosha. Ingawa ni rekodi ya kwanza kuona timu inapata dakika 15, lakini sio timu pale. Kilichotokea ni kwamba ni mechi inachezwa na timu zote mbili. Kwa hiyo kama dakika 15 ni dakika ambazo Mashujaa wanacheza, lakini pia Simba wanacheza. Kwa hiyo pale huwezi kumlaumu Kefa, utamlaumu labda fourth official ambaye ndo aliongeza huo muda. Lakini kingine, fourth official yeye anaangalia, yeye ndio yuko pale uwanjani anaangalia matukio yaliyopotezwa muda. Mchezaji anapiga mpira labda dakika 3 tu hajapiga goal kick, mpira kutoka katika eneo lake karibia dakika 10, anapoteza muda goalkeeper anajipo. Yaani hivyo. Kwa hiyo tumii sijaona dakika zilizoongezwa kwa Kunyamera, zaidi tu ni kuona namna ambavyo wao Mashujaa waliingia kwenye mtego na wakawa wanapoteza muda. Baya sana. Mimi niseme kitu kimoja. Kefa Kayombo amefanya kazi yake kama mwamuzi, lakini tuje kwenye mechi yenyewe. Simba leo alikuwa anacheza akiwa anachoka, na of course ulimsikia kocha Fadlu anasema wamechoka sana wachezaji, wamecheza mfululizo wa mechi za kimataifa, wamesafiri, wamerudi na wameanza mpango kazi wa kucheza kila baada ya siku mbili wanacheza mechi. Leo wameingia wachezaji wakiwa wamechoka, alipumzisha baadhi ya wachezaji. Fabrice Ngoma hakwepo, uliona mapungufu yake, lakini uliona namna ambavyo wachezaji walivyoingia kipindi cha pili walipokuja kupambana. Lakini Fadlu leo kwa mara ya kwanza anavua koti la kuwa zito. Kwa nini? Kwa sababu anaona matokeo yalivyokuwa ni tabu kuyapata. Angalia namna ambavyo wamecheza Simba kipindi cha kwanza, Valentino Ouma pamoja na Duchu. Kusema kweli bado wanahitaji kujifunza vitu vingi sana kwa wachezaji hawa kina Zimbwe na Shomari Kapombe. Bado wanacheza vizuri, lakini bado ukomavu unakosekana, cross nyingi hazifiki, upambanaji hauoni. Lakini pia Fabrice Ngoma asipokuwepo uwanjani pia kuna changamoto, ingawa leo Deborah Fernandez Mavambo kuna kitu alikionyesha, baadaye akatolewa akaingia Joshua Budo Mutale. Kwa hiyo kikosi cha Simba kile kilichoanza first 11 inaonekana kimeshajitengenezea, kimesimenti tayari ubora wake. Hawa wanaotokea bench wanaonekana bado wana changamoto kuja kujiimarisha. Kwa hiyo nafikiri leo Fadlu Davids alikosea kwenye selection yake, inawezekana alikuwa anapumzisha wachezaji wake waliochoka, lakini pia wasiumie kutokana na game itakavyokuwa tough. Baadaye anakuja kuingiza alivyoona matokeo yanakuwa magumu, lakini alivyoingiza uliona matokeo yanapatikana. Zimbwe anasababisha ile pale, Shomari anasababisha ile pale, matokeo yanakuwa mazuri kwa upande wao. Baadaye anaweka double striker Mukwala pamoja na Ateba anacheza kwenye nafasi moja. So Fadlu Davids alifanya kila mbinu kuhakikisha anapata hizi pointi tatu ambazo ni muhimu zaidi. Mashujaa hata msimu huu Simba alipata goli kwa mbili sana kwenye mechi iliyopita, na leo Simba amepata magoli mawili kwa mbindi mno mpaka inatokea penati mbili. Lakini angalia namna ambavyo Mashujaa hao wakicheza na Yanga Afrika yanavyokuwa. Kwa hiyo hapa ndo utagundua kwamba kuna timu na timu na kuna timu kwa ajili ya Simba. Yaani kuna timu na timu zikikutana zinalegezeana, yani zinakuwa mlenda mlenda. Mashujaa wanakuwa mlenda mlenda wanapokutana na Yanga Afrika. Lakini na Simba wanang'ata meno, unaweza ukasema hii ni timu ya ligi kuu au wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika au wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, mbona wanakaza sana? Lakini wanapokutana na Young Africans utakuta wamelegea, walifungwa na Yanga goli 3-2, lakini wanaenda kufungwa na Yanga goli 5 pale katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Sasa ile nguvu ambayo wanaitumia dhidi ya Simba wangekuwa wanaitumia dhidi ya Yanga na vilabu vingine, Mashujaa wangekuwa mbali sana. Lakini wanapokutana na Simba wanang'ata meno, ahadi ya milioni 100, wachezaji wanaacha kucheza kwenye mfumo na plani ya kocha, wanaenda beyond, wanafikiria zaidi, tukishinda tuna milioni 100, tukitoka sare tuna milioni 50. Kwa wachezaji wanajitutumua kweli kweli pale, mguu wa shingo mguu wa roho, na hii imekuwa shida sana. Sijawahi kuona klabu ambayo imedhaminiwa au imepata bonus ya kutosha, imeahidiwa bonus ya kutosha alafu ikashinda dhidi ya Simba, imekuwa ni changamoto. Nimewahi kuwashuhudia Mashujaa na nimewahi kuwashuhudia Biashara, nimewahi kuwashuhudia Dodoma Jiji. Hao wote wamekuwa wakipata changamoto, wakiahidiwa wanashindwa kumfunga Simba. Kwa hiyo hizi bonus ambazo wanazitoa, nafikiri GSM pia anahusika kwa sababu yeye ameidhamini Mashujaa. Kwa hiyo anapenyeza bonus hizi ili mechi iwe ngumu, na ndio shida ya udhamini wa timu nyingi, kwa sababu mwisho wa siku inaonekana kabisa kuna ziko timu kwa ajili ya Yanga kupata point, lakini iko timu kwa ajili ya kuikazia Simba. Sasa ligi haiwezi kwenda hivyo. Na faida nyingine tu ni kwamba Simba anapata game ngumu, inamsaidia kimataifa. Ukiachana na injury ambazo Simba pengine anaweza akazipata, lakini hizi game ngumu ambazo Simba anacheza huwa inamjenga sana na inamsaidia sana, kwa sababu mara nyingi wakuwa wanapambana kweli kweli, wanakutana viunzi, wanapigwa sana viatu, foul ni nyingi, ginja ginja, kufunga goli inakuwa ni shida. Sasa hii inampa Simba faida kwa sababu anacheza mechi za kimataifa ambazo zinahitaji intensity ya kutosha, inahitaji wachezaji wawe na nishati kwa maana energy ya kutosha, inahitaji wachezaji wawe na determination ya kutosha. Kwa hiyo mwisho wa siku utaona wazi kwamba hizi mechi ambazo Simba anakutana nazo za ugumu huu inamjenga sana, na mara nyingi Simba amekuwa akifanya vizuri kimataifa kwa sababu wanakuwa wachezaji wame regain confidence, momentum, determination na kila kitu. Wachezaji wanakuwa na uvumilivu kwa maana endurance, uvumilivu wa dakika 90 inayojenga sana. Kwa hiyo kama timu zipo kwa ajili ya kupambana na Simba na zina uwezo huo, ziendelee kupewa bonus, zipambane na Simba. Of course cha muhimu ni kwamba Simba watawafunga, lakini bado itawasaidia na itawajenga Simba wa kuenda kufanya vizuri kimataifa. Msimu huu tuliona Simba alipata ugumu sana kwenye mechi ya Singida Black Stars. Simba alipata ugumu kwenye mechi ya Dodoma Jiji kule Dodoma. Simba alipata ugumu kwenye mechi ya Mashujaa. Simba alipata ugumu pia dhidi ya Prisons kule Mbeya. Simba amepitia changamoto nyingi sana. Fountain Gate, Simba alipata ugumu kule kwa Rababati pale. Simba alipata ugumu dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo ukiona hizo zinamjenga Simba kupata ugumu sana kwenye mechi zake, yani amepitia kipindi kigumu sana ambacho kilikuwa kinawajenga wachezaji kuweza kuhifadhi nishati ya dakika 90, kwa maana kuweza kukaza na kuonyesha uwezo kujitutumua na kujituma dakika 90 ambayo kiusema ukweli iliwajenga Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, pale Al Ahli Tripoli ya Libya, Simba hao hao mechi yao dhidi ya Constantine katika uwanja wa Mkapa iliwajenga zaidi. Mechi yao dhidi ya Bravo Maquins iliwajenga zaidi nyumbani na ugenini. Mechi yao dhidi ya Sfaxien iliwajenga zaidi. Mechi dhidi ya Zamalek iliwajenga na nani wale nani wanaitwa Al Masry iliwajenga zaidi, na unaona dhidi ya hawa jamaa Stellenbosch ilivyokuwa inawajenga. Kwa hiyo wanapocheza mara nyingi na wanapopata game ngumu inawasaidia sana, lakini muhimu waache ku double standard. Dhidi ya Yanga walikaza sana, walilegeza mno, lakini dhidi ya Simba wamekaza sana. Kwa hiyo unakuja kujiuliza maswali, ziko timu kwa ajili ya mechi ya Yanga na hiyo timu, au ziko timu kwa ajili ya Yanga, ya hizo timu na Simba? Kwa maana katika zile timu 8 ambazo zimefadhiliwa na GSM zote zinamkazia Simba. Yaani ukikutana na Young Africans utaona kuna point zinapatikana kiurahisi. Lakini ukikutana na Simba inakutana na changamoto lukuki. Kwa kwangu naweza nikasema ni mechi nzuri ambayo Simba najua wachezaji wamepata kitu, wanaenda kupumzika kwa ajili ya mechi nyingine dhidi ya JKT Tanzania. Habari nilizonazo tu ni kwamba leo kwenye zeo ni kwamba JKT wao hatimaye ile mechi inarudishwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo mara baada ya kelele nyingi sana. JKT wao mechi yao sasa itapigwa Meja, sio tena Mkwakwani kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Kwa hiyo Simba anatakiwa kula viporo vyake ili akishinda mechi zake zote aende kuwa bingwa, kwa sababu Yanga wamesema wacheze na Kasi wamesema Yanga wacheze, lakini mwisho wa siku pia hapo sasa kila mmoja anamvizia mwenzake, Yanga adondoshe, Simba adondoshe. Kwa hiyo Simba leo tayari ana pointi 60, Yanga tayari ana pointi 70. Kwa hiyo hapo kinachosubiriwa ni Yanga kucheza mechi zake zilizobaki, Simba kucheza mechi zake, alafu watu wanakaa mezani wanaangalia hesabu zinakuwa vipi.